Dimani mjini Magharibi Unguja. Elimu yake. Marehemu alisoma elimu ya msingi katika shule ya Kiembeni Unguja mwaka 1957 hadi 1966. Mwaka 1985 mpaka 86 alisoma masuala ya habari na utangazaji Radio Yugoslavia, na baadaye aliendelea na masomo hayo Radio Cairo kwa mwaka 1988 mpaka 1990. Historia ya kazi. Marehemu Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir alifanya kazi kama mkufunzi wa jeshi la magereza Zanzibar kuanzia mwaka 1970 mpaka 72. Mwaka 72 hadi 78 alifanya kazi kama mkuu wa kitengo cha utangazaji Radio Zanzibar. Historia ya siasa. Mwaka 98 marehemu alikuwa mnadhimu. Mwaka 95 marehemu alikuwa mnadhimu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Mwaka 2003 marehemu aliteuliwa kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, kazi iliyodumu nayo hadi mwaka 2005. Mwaka 2005 hadi 2010 alikuwa mbunge wa jimbo la Dimani Zanzibar kwa tikiti ya Chama cha Mapinduzi. Akiwa mbunge, Mheshimiwa Hafidh Tahir alikuwa mjumbe wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali na kamati ya bunge ya fedha na uchumi. Mwaka 2015 alichaguliwa tena kuwa mbunge wa jimbo la Dimani Zanzibar kupitia tiketi ya CCM. Aidha, alikuwa mjumbe wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali na kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya umma. Historia ya michezo. Marehemu
Mwenzetu amemaliza safari yake, lakini msiba siku zote inastahili kuwa somo kwetu wote tuliobakia katika maisha haya, kwamba maisha haya, ndugu zangu, tumepewa na Mwenyezi Mungu na ana mamlaka na madaraka ya kuyachukua wakati wote. Kwa katika kipindi chote cha uhai wetu wote tujitahidi sana kuishi karibu naye Mwenyezi Mungu, tuwe karibu sisi wenyewe kwa wenyewe kama binadamu. Tutambue tu kwamba tofauti zetu hapa duniani ni za muda mfupi. Kama walivyozungumza walionitangulia, Mheshimiwa Hafidh Ali alikuwa mwana Yanga mwenzangu, na mimi vile vile jana nilichaguliwa kuingia katika kamati ya uongozi wa klabu ya wabunge. Lakini zaidi ya yote, Hafidh alikuwa ni mtu wa kuunganisha sana wabunge. Pamoja na tofauti zetu za kisiasa, hakuwahi kukwazana na mtu mwingine yoyote. Aliendelea kuwa mtu mcheshi, mtu mstaarabu na mtu ambaye aliwapenda watu. Ndugu zangu wabunge, tunajaribiwa na Mwenyezi Mungu. Misiba inayotukumba katika wiki hii pengine ni mpango wa Mungu wa kutukumbusha wabunge kwamba tunastahili kupendana, tunastahili kuheshimiana. Mungu anaweka ushuhuda mbele ya macho yetu kujua kwamba sisi mwisho wa siku ni waja wake. Naiombea sana familia marehemu uvumilivu wa kukabiliana na msiba mkubwa wa mheshimiwa kiongozi mwenzetu. Nawapa pole sana wabunge wote kutoka Zanzibar, wapiga kura wote wa jimbo la Dimani kule Zanzibar. Na Mheshimiwa Spika, kwako binafsi, kwa niaba ya wabunge wote, poleni sana. Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Ndugu jamaa na marafiki, wapiga kura wake wa Dimani, Wazanzibari wote na Watanzania wote, tunajua kabisa kwamba kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa mwenye kikao pamoja na yeye na wenzake wa Bunge Sports Club jana, tukipanga mipango kwa ajili ya timu ya Bunge Sports Club kushiriki mashindano mwezi ujao wa Disemba kule Mombasa ya michezo ya mabunge ya Afrika ya Mashariki. Kikao chetu kilikuwa kizuri, na tulipomaliza kikao, mwenyekiti akamwomba Mheshimiwa Hafidh atoe shukrani, na alifanya hivyo, na sikumuona akiwa na dalili yoyote ile ya kutetereka. Nilipopata habari leo asubuhi kwamba Mwenyezi Mungu amemchukua, nilishtushwa sana kama mlivyoshtushwa wabunge wenzangu. Hiyo inaonyesha tu jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ana nafasi yake katika maisha ya kila mmoja wetu.
Kama walivyosema wenzangu waliotangulia, fundisho tunalopata ni kwamba tupendane, sisi ni wamoja. Yanayotuunganisha ni mengi kuliko yanayotutenganisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Tulia, Mheshimiwa Mbowe, Bunge, kiongozi wa kambi ya upinzani, Waheshimiwa wabunge wenzangu wote, familia ya marehemu, najua wako Zanzibar na wanayo taarifa hii. Kwa niaba ya serikali naomba nitoe salamu za pole kwa mke wa marehemu, watoto, waheshimiwa wabunge, lakini hasa Mheshimiwa Spika ambaye ndio kiongozi wa bunge letu. Kifo hiki ni cha dharura, ni jambo ambalo hatukulitarajia. Waheshimiwa wabunge wote mnafahamu, jana tulikuwa naye pamoja, ameshiriki katika uwasilishaji wa taarifa ya kamati yake akiwa mbunge, lakini pia ameshiriki kwenye mambo ya kijamii pale ambapo jana alikuwa na wanamichezo wenzake na hatimaye wakaridhia yeye kuwa sehemu ya uongozi. Hii yote hii ni dalili kwamba marehemu alikuwa ni mtu ambaye anajali wenzake na wenzake wanathamini mchango wake kwenye shughuli mbalimbali. La huzuni kwetu na taarifa hii tumepokea kwa mshtuko mkubwa. Serikali nayo kupitia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika anakupa salamu za pole sana kwa tukio hili. Najua Mheshimiwa wabunge, leo hii tuko kwenye wakati mgumu, tumepoteza viongozi wetu wengi waliokuwa wabunge wenzetu, lakini kama ambavyo amesema Mheshimiwa Freeman Mbowe, amekuwa akinukuru maneno ya dini kwamba sote tutambue kwamba safari hii ni yetu, lakini ametoa ujumbe mzuri sana kwa kwamba kila mmoja lazima atambue na lazima ajenge tabia ya upendo, uvumilivu, mahusiano ili tuendelee kuishi pamoja, na inapofikia hatua hii tuweze kuhuzunika kwa pamoja, na hasa sote kwa pamoja tuendelee kumwombea Mheshimiwa Hafidh marehemu ambaye ametangulia mbele za haki. Mheshimiwa Bunge, kama ambavyo amesema mwakilishi wa Bunge Mheshimiwa Zungu na akatoa wasifu wa marehemu, binafsi nimegusa sana kwa sababu namfahamu, nimewahi kuhudhuria naye kozi ya kimataifa ya ufundishaji wa mpira miguu kule Zanzibar mwaka 1996. Natambua namna ambavyo anapenda majukumu yake, anawapenda wenzake, na hapa tumeshirikiana naye vizuri sana. Leo hii sote kwa pamoja tuendelee kumwombea, kila mmoja na dhehebu lake na dini yake, tumuombee, tuiombee familia yake iwe na uvumilivu katika kipindi kigumu. Lakini muhimu zaidi, tumuombe Mungu aweke roho yake mahala pema. Kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Masauni, naibu waziri wa mambo ya ndani, ataiwakilisha serikali kwenye mazishi ya marehemu Mheshimiwa Hafidh. Asante sana.
Kwa wenzetu sana. Wenzetu ilikuwa wenzetu walikuwa wanasaidia sana.